Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunavyozungumza sasa hivi hapa ni kwamba Harmonize Konde Boy Mjeshi bado bwana hajachoka kulilia penzi lake Kajala aweze kumrudia. So lakini ndo hivyo, Kajala hataki kuzungumza chochote na watu wanaenda mbali zaidi, wanasema inawezekana Kajala anapagawishwa sana na maneno ya watu kwamba bwana, kwa kila ambacho Harmonize aliweza kumfanyia, kama ni mwanamke mwenye akili timamu hawezi kurudi tena kwa Harmonize. So kutokana na hayo maneno Kajala anabaki dilema, lakini kuna wengine ambao wanatoa za ndani kabisa, kina Mange Kimambi wanasema wamesharudiana, ila tu ni kwamba hawataki kuanika penzi lao hadharani kwa sababu Kajala atachukuliwaje kwenye jamii kwa kila ambacho aliweza kufanyiwa na Harmonize, alafu leo ajaonekane ana bang naye, ana hang naye out bila aibu, bila wasiwasi, bila shaka. So atamuona ni mwanamke fulani hivi mlemavu wa akili, au sio? Hayo ni maneno ya watu wanajaribu kuzungumza, kila mmoja anakuja na concept yake, lakini sasa hivi bwana, kinachoendelea ni kwamba Harmonize bado hajakata tamaa. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha ya mchoro ya Kajala Masanja ambayo inamuonesha akiwa ana tattoo ya Harmonize mkononi mwake, alafu kuna ravu pale. So hizi ni picha mbalimbali ambazo Harmonize anakuwa akizinunua ambao wanakuwa wanamchora Kajala Masanja. So pia hapa nadhani ni ajira kwa vijana baadhi, au sio? Yeah, we kama una uwezo wa kumchora Kajala Masanja katika mwonekano fulani vya amazing na ukaweza kuposti kwenye mtandao wako wa Instagram au Facebook au wapi ambapo Harmonize atakutana nao, basi huo mchoro kuna uwezekano mkubwa wa kununuliwa. So vijana hapa changamkieni fursa. So kuna hii picha ambayo Harmonize kaweza kuposti, so inamuonyesha Kajala Masanja katika mwonekano fulani amazing wa kuchora, lakini alafu nakuja na kusema kwamba one day I will sit down and explain. Anasema what you mean to me. I have been around the world. I have seen a lot of beautiful girl. Anasema kwamba and all I can say is you are woman to me. Anasema sorry I miss you partner. Alafu akaweka emoji ya kusikitika. So anasema kwamba siku moja nitakaa chini na taieleza dunia kwamba wewe una maana gani kwangu. Anasema kwamba nimekuwa nimekizunguka duniani kote, nimekutana na warembo wazuri wa kila aina, lakini vyote kitu ambacho naweza nikasema kwamba wewe ni mwanamke kwangu. Anasema sorry, samahani sana, nimekumisi mno partner wangu. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema do I say. Anasemaje huyo? Anasema kwamba huo ni ushamba jamani, kwa sababu Harmonize bwana, watu wanamuona kama vile anatumia nguvu sana kumrudisha Kajala Masanja, lakini ndo hivyo, Kajala kashagoma. Na kiukweli kama Kajala light, kama angekuwa na moyo tu mwepesi mwepesi, nadhani tayari angekuwa ameshadumbukia kwenye dimbwi la mapenzi zito na Harmonize, kwa sababu ni vitu ghali sana ambavyo Harmonize anakuwa anavitoa kwenda kwa Kajala. Sema ndo hivyo, Kajala kashikilia msimamo kweli kweli. Kwa sababu ukiangalia kwenye yale tu mazadi ya kwanza aliyonunuaga Harmonize, yale ma wine, mara maredio, mara manguo, mara sijui macheni manini, yani yale yote, angekuwa ni mwanamke mwenye roho nyepesi tayari angekuwa tayari amesha rudiana na Harmonize, lakini Kajala bado ameshikilia msimamo wake mpaka amekataa gari aina ya Range Rover mpya new model, lakini bado kaikataa. So watu wanaona du, Harmonize tu move on kwa sababu huyu mwanamke bwana imeshaonekana ni mgumu sana, kwa sababu kwamba huyu mjamaa sasa anaboa walai, tutaacha kabisa kumsupport ise, kwa sababu kwamba haya bwana, you are woman, kwa sababu kwamba Mpalange eti Mpalange unavyomtesa mtu. Huyu mwingine anasema kwamba eti Mpalange kweli jamani. Huyu mwingine akaja akasema wanawake tumezidi kudharauliwa mtu wanawake tumezidi kudharauliwa mtu mpaka anatoa nyimbo remix. Nipo na Briano, unaniuliza habari za Kajala, unafikiria Kajala mwenyewe anapenda, alafu leo eti turudiane kweli jamani? Anasema kuna kitu anatafuta, anasema kwamba ili mziki wake uende basi tu.
Kwa sababu kwamba alafu nahisi ana lengo lake la kisasi, aidha amrekodi wakati anamkula kama alivyofanyiwa Tiwa Savage, au kuna kingine ambacho anakitaka, ila sidhani kama ni mapenzi ya kweli hapo. So kuna watu wengine baadhi ambao wanaamini hivyo kwamba bwana Harmonize huenda anataka kumrekodi KAJALA pia ili na yeye aweze kulipiza kisasi kama ambavyo aliyeweza kurekodiwa na utupu wake ukasambazwa. Juma Lokole pia ni moja kati ya watu ambao wanaamini hivyo kwamba lengo la Harmonize litakuwa ni nini, kwa sababu ameonekana mbona ni mtu ambaye ameng'ang'ania sana. Umengasa kwamba mshauri aandikage kwa Kiswahili, kizungu kimesha mgomea. Kwa sababu kwamba hiyo caption sasa du, kwa sababu kwamba inaenda mbele inarudi nyuma, haieleweki. Kwa sababu kwamba yani wacha tu hadi akili imechanganyikiwa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba da, hichi Kiingereza ni kigumu sana, sijapata hata neno moja. Kwa sababu kwamba anapilika pilika huyo mwamba. Huyo mwingine sasa kwamba anasema kwamba Angel Mgoja Reisen ni msamiati wa Kijerumani wenye maana ya safari. The Reisen au fanya safari za kitalii, kimasomo na kimapumziko. Okay, kumbe ni tangazo. Kwa sababu kwamba moja kati ya watu wajinga ni KAJALA ise. Unamkubalije, unakubalije utumike kama kiki kama haupo kwenye mahusiano na huyo mtu? Mwingine sasa kwamba kwa pamoja na yale magazeti bado anasema ipo siku ataelezea, jamani nyie huyo mtu. Kwa sababu kwamba hata kama mimi ndo KAJALA simsamehi, maana Paula kashaiona dudu ya babake, sasa wataishije hapo ndani? Kwa sababu kwamba KAJALA Harmonize, KAJALA bado anaongoza. Kwamba KAJALA 1 Harmonize 0, KAJALA bado anaongoza. Okay. Mwesa kwamba usiruhusu mwanamke athibitishe zaidi ya mara moja kuwa hakutaki. Jifunze kukubali matokeo. Kwa sababu kwamba sasa huyu Kiki si basi tena jamani, tumechoka, amwache dada wa watu, yupo kimya maskini yeye, lakini bado anamchura. Kwa sababu kwamba huyu jamaa limbukeni wa mademo hajawahi kupata demo mzuri, that is why mamake kwamba that's why mamake zake, that's why mamake, lakini kama mama zake anaona kama demo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akashaambiwa ni ushamba, anasema kwamba bango ni ushamba, bango bado halisomi, bado halisoma au sijui ana maana gani. Huyu mwingine sasa kwamba hicho Kiingereza jamani, napenda sana Harmonize, nampenda sana Harmonize, ila ana Kiingereza, ila kwenye Kiingereza hata Purity wangu hawezi tumia kimburu cha hivi. Mwingine sasa kwamba Kiki jamani ni ugonjwa mbaya sana, Foa imegoma kuzimika na kolabo na Rihanna pia imegoma.